Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limesema kuwa kuanzia Juni mosi 2024 kutakuwa na maboresho ya mita za ruku ili kuendana na mabadiliko ya viwango vya mita za ruku za kimataifa pamoja na maboresho ya ruku sambamba na kuongeza ufanisi na usalama. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mwanza, Irene Gowele ambaye ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka shirika hilo amesema lengo ni kufanya mabadiliko ya viwango vya mita za ruku vya kimataifa ikiwa ni pamoja na kuboresha mfumo wa ruku. Gowele amesema zoezi hilo litawahusu wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na mkoa Tabora na Katavi.
Zoezi hili linafanyika kwa malengo makubwa matatu. Madhumuni ya kufanya zoezi hili ni ili kuendana na mabadiliko ya viwango vya mita za luku vya kimataifa, lakini vile vile tunafanya zoezi la maboresho ya luku kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama katika mita za luku nchini. Na zoezi hili litakapofanyika tarehe 1 mwezi wa 6 litawahusisha wateja wote ambao wanatumia huduma ya mita za luku katika nyumba au sehemu zao za biashara. Kitakachofanyika kwa mteja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, atakaponunua umeme kwa mara ya kwanza, kwa hiyo tarehe 1 atapata token za luku katika makundi matatu. Itakuwa risiti yake ya malipo itakuwa na jumla ya tarakimu 60 katika makundi matatu, ambapo mteja anatakiwa kuingiza kundi la kwanza na kubonyeza okay, kundi la pili atabonyeza okay, na kundi la tatu ambao utakuwa ni umeme wake atakaokuwa ameununua. Kwa hiyo kundi la kwanza na kundi la pili la tarakimu hizi kwa maana ya token za key change zitahusu maboresho ambayo tutakuwa tumeyafanya, na kundi la tatu itakuwa umeme wake ambao ameununua ili uweze kuingia. Na baada ya hapo mteja ataendelea kununua huduma ya umeme, atapata zile token 20 kama ambavyo utaratibu wa kawaida tumeuzoea. Ukinunua luku unapata zile token 20. Kwa hiyo ili zoezi la kuingiza tarakimu 60 itakuwa tu ni mara moja ili kumwezesha mteja kufanya haya mabadiliko. Nipende kuwakumbusha wateja ambao wananunuaga umeme wa ziada. Mwingine ananunua umeme lakini hajautumia, ameuhifadhi, anataka kuweka baadaye. Kabla hujaingiza hizi token za mabadiliko kwa maana ya key change tokens, unapaswa kuingiza umeme wako kwanza, ule wa zamani. Hakikisha umeingia ndipo ufanye mabadiliko, kwa sababu kutokufanya hivyo kutakufanya uupoteze umeme wako iwapo utaingiza token za mabadiliko kabla ya umeme wako wa nyuma ambao utakuwa umeununua. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana la wateja kulizingatia ili basi wasipate changamoto hiyo ya kuupoteza umeme wao. Lakini vile vile zoezi hili ni la bure wala halina gharama yoyote, na TANESCO tumejipanga vizuri kwa upande wa kuelimisha wateja, lakini pia kwa upande wa msaada kwa wale ambao watakuwa wameshindwa kufanya zoezi hili.
Aidha, Gowele amesema kuwa zoezi hilo litaanza Juni mosi mwaka huu na kukamilika Novemba 24 mwaka huu, ambapo ametoa wito kwa wananchi kuendana na mabadiliko hayo ili kuepuka usumbufu baada ya muda uliopangwa kuisha.
11 hajafanya mabadiliko hayo, hatashindwa kununua huduma ya umeme na itamlazimu moja kwa moja atutafute TANESCO tuweze kumsaidia kumfanyia mabadiliko hayo ili aweze kuendelea kupata huduma ya umeme. Kwa hiyo ndio maana kwenye kupunguza usumbufu kwa wateja tumesema tuanze hili zoezi mapema kwa awamu ili kuhakikisha wateja wote tunaweza kuwa accommodate vizuri na wanaweza kuendesha haya maboresho katika mifumo ya luku zao bila kuwaathiri wakafika mwezi wa 11 bila kukosa huduma ya umeme. Kimsingi tu kwa lugha nyepesi ya mwananchi wa kawaida tunasema tunaboresha mfumo wa luku. Na maboresho hayo tutakapoyafanya yatamsaidia mteja kwa maana ya kwamba usalama wa luku yake, lakini kumuongezea ufanisi.
Nikiripoti habari hii, mimi ni Peter Maresa wa Mwanamteule Media.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.